Ladies and gentlemen, karibu sana katika Frotop Media. Leo tumekuja na Top Engineer katika mji wa Nyandarua. Jina langu naitwa Frederick Opio. Usiweze kumiss kuweza kutazama Frotop Media kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na TikTok @FrotopMedia, ama wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0705098485, ama tuwasiliana na sisi kupitia barua pepe @frotopmedia@gmail.com. Na leo hapa hivi tupo na Mheshimiwa Ken. Ken, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana bro Frotox.
Nadhani kwa mara yangu ya kwanza kuweza kukukaribisha katika studio zetu za Frotop Media.
Wacha hata tuseme si mara ya kwanza kwa Frotox.
Ndio.
Ni mara ya kwanza kualikwa katika media na ili kujieneza, unajua bado hutusaidia bado.
Yeah. Naam, hebu tuambie kwanza kwenye kamera, mimi nakujua kwa jina la Ken. Kwa mara mwisho nilipita hapa hivi nilikuona ukiwa umeingia chini ya uvungu wa gari ukishughulika na masuala ya magari.
Ya, ndio hiyo.
Tukapenda sana kazi yako, tukasema kwamba maybe siku moja tukiweza kununua gari, tunaweza tukatamani sana uweze kuwa mechanic wetu.
Ni kweli.
Hebu tuambie kwanza kazi inakupelekaje?
Naam, wacha tuseme kazi ya mechanic ni kazi ambayo sana sana huwezi kuwa umetajiri unasema ati nitaenda kuunda hii, labda ukuwa umepigiwa simu.
Ndio.
Lakini ni kazi mzuri sana kwa sababu magari ni mengi na magari bado watu wananunua.
Ndio. Unanunua.
Saa zile huko katika shughuli za biashara pale, unajua ni garage. Na garage pia mtu hupita pale kwa barabara tu, akipita anaona, anasikia gari yake iko na shida, anasimama.
Nasimama.
Kwa hivyo kikazi tunaweza sema kuna siku ambayo inakuwa mingi na kuna siku ambayo kunakuwa ndogo, lakini zuri ni hatukosi.
Ndogo.
Yeah.
Naam, na tuambie kwanza majina yako wewe mwenyewe unavyojulikana, kwa maana tulikuona tu unajiita Kennedy.
Ndio hiyo.
Ya, hebu tuambie majina kamili kabisa, kwa maana kuna watu wanasema ati ni vyema mtu kimtambua majina yote matatu ya baba na yake mawili.
Aha. Ndio.
Ndio.
Kwa majina yangu mi naitwa yale ya mzazi, mzazi alinipa, niliitwa Kennedy Githambo Kuria.
Kennedy Githambo Kuria.
Kennedy Githambo.
Mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa Nakuru, nimelelewa pale Nakuru, wenye wanaijua Kaptembwa. Nimesomea pale Kaptembwa Primary, nikatoka hapo nikaenda Nakuru West Secondary, ndipo sasa tukahama nikajipata niko mji wa Nyandarua.
Nyandarua. Ndio.
Sasa hiyo ni ile miaka mahali nimelelewa, mahali nimekaa. Na kwa saa hizi kuna penye nimepitia, yani shule nini hadi nikafika huko. Kwa saa hizi kuna jina la utani yenye wengi ukiwauliza tu huku mjini hawatakwambia Ken, watakwambia wa Maria.
Wa Maria.
Wa Maria.
Wa Maria nadhani kwa lugha ya Kikuyu ni kama jina la kuwa mzazi vile.
Ni mzazi na tena ni baba ya Mary.
Oh, so Mary Maria.
Mary Maria.
Asante sana.
Ndio hiyo sasa.
Na katika mji wa umejifunzia huu mechanic mji wa Olkalou ama umejifunzia wapi?
Hapana, sikujifunzia mechanic Karau. Kwanza nilienda Nyahururu Polytechnics, nikaanza pale. Nilipomaliza kidato cha nne.
Yani.
Wacha tuseme tu mzazi hakuwa vile mzuri, hata kama tulikuwa tumejitahidi, but ni mzuri, alinipeleka mahali na nikakuwa na chanzo changu hapo. Kutoka hapo nikaendelea hadi hapa sasa nimefika kwa mechanic.
Kuna Nyahururu Polytechnic ama nadhani ni Nyandarua Institute ama Polytechnic.
Hapana, kuna Nyahururu Polytechnic, hiyo ilikuwa ya watu wa kitambo. Wacha saa hizi imekuja hiyo Nyandarua Institute. Kuna ile Nyahururu Polytechnic ambayo iko pale Nyahururu pale upande wa PCA, ukiteremuka na prison hapo inajulikana vyema.
Oh. So ulienda Polytechnic kufanya mechanic.
Sasa nilienda Polytechnic, ndio hapo nikaanza kusoma course ya mechanic pale, nikakaa pale mwaka mmoja hivi. Kutoka hapo nikatumwa nikaenda attachment, lakini nilipoenda attachment sikurudi pale, kazi ikawa mzuri na nikawa nimeanza na nikawa tu naendelea.
Kwa hivyo kumaanisha hauku graduate.
Wacha tuseme graduation sasa tulirudi tukaipanga na tukaenda tukafanya hiyo mitihani yao ya KNEC na tukamaliza.
Polytechnic wana mitihani yao inasimamiwa na KNEC.
Mitihani yao husimamiwa na inaitwa KASNEB, yeah, hiyo mtihani wa KASNEB.
KASNEB sio NEC.
Ni KASNEB, KASNEB.
Kaka, sasa NEC nasimamiaje mtihani?
Unajua ni pale tu, unajua ni hizo tu, yani wacha tuseme at that time tulikuwa tunasikia mtihani wa KNEC, mtihani wa KASNEB hivyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Sasa baadaye hapo hivi ukamaliza.
Sasa baadaye nikamaliza na nikaingia mji wa Nyahururu.
Mhm. Mm.
Tukapatana na jamaa mmoja, nikaenda kwa garaji yake na tukaanza kazi pale.
Ukaanza kazi. Ndio. Sasa ukawa unafanya kazi kama professional.
Sasa nikawa nafanya kazi kama wale vijana wenye wamekuja tu kujifunza, juu nilikuwa na theory mingi, practically haikuwa imeniingia sana, lakini theory nilikuwa nayo mingi.
Mm. Mm. Kuna hiyo. Mhm. Mm.
Sasa ndio nikaenda pale kwa ile garage, tukakaa pale like about 2 years.
Mhm.
Sasa ndio nikakuwa sasa niko naweza tembea sasa, naweza jitembeza nitoke hapo, naweza enda niunde gari piki vyangu huko, unaona.
Mm. Mhm.
Sasa ilianza hivyo na ikawa hivyo.
So wewe ulienda, unajua kuna kwaga na jinsi ambavyo mtu anavyokuwa anaenda kufanya mechanic ama kufanya kazi ya gari. Kuna kuwa mtu ana specify type gari ambayo anataka kutengeneza. Maybe kuna yule amekuwa amebobea kwenye swala la kutengeneza gari kama roli kubwa, machine kama grader na magari madogo.
Okay.
So kuna mtu mwingine ambaye unaweza ukampatia gari ndogo akaitengeneza vyema, lakini kuna mwingine ukampatia roli akashindwa kuitengeneza. So we mwenyewe kama ulienda kusoma gari gani?
Wacha tuseme mimi mwenyewe nisomea petroli, hatuwezi sema lori ama tuseme gari ndogo.
Mhm. Mm. Yeah.
Kuna gari ya petroli na kuna gari ya diesel.
Na ndio.
Sasa mimi si kuspecify na pande moja ati niseme ni specify na diesel peke yake, hapana.
Mhm. Mhm.
Nilitengeneza diesel na pale ndani tulikuwa tunatengeneza bado gari za petroli.
Mhm. Petroli. Ndio.
Na kwa sababu kwa shule hatukuwa tumeambiwa hii ni petroli, hii ni diesel, tulikuwa tunasoma zote zikiwa engine, unaelezewa engine ya diesel, unaisoma engine ya diesel, na hapo unawekewa engine ya petroli bado unaisoma.
Mhm.
So ni ile mi nikawa naunda gari zote, ya diesel, ya petroli, unaona.
Gari zote. Mhm.
Na ndio hiyo sasa mi hupatikana kwa gari ndogo na unaweza nipata kwa gari kubwa na still unaweza nipata kwa machine.
Ndio. Na gari kubwa. Wakati ambapo napeleka mwanafunzi katika gereji kwenda kujifunza swala la mechanic, wanakuwa wanamuuliza unataka kufanya sehemu gani ya kutengeneza. Kuna mtu anayefanya kazi ya kutengeneza miguu, kufanya repair ya diff, miguu hizo kama kuziba pancha, na kuna yule mtu anayefanya wiring na engine. Wewe mwenyewe ni sehemu gani ambapo ulikuwa umeenda kusomea wiring board ama ni
Okay, kusema ukweli mimi wiring pale ni ile tu nilisoma kwa shule, lakini ilipofika ni kupractice practically nikapata kumbe ile garage yenye nimeenda waya iko kando na hii mechanic ingine ya diff nini engine gearbox hizo kufunga iko kando.
Practical? Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi nilijitwika katika ule upande ya kufunga machuma, sikuingiana na wiring sana. Hadi saa hizi mimi venye tu tulikuwa tunaita mtu wa wiring, hivyo ndivyo mimi huita mtu wa waya, na niko naye hapo kwa garaji yangu.
Wiring. Mhm.
Si ati nahitaji kwenda kumtafuta mbali, hapana, nishamtafuta nikamweka wapi hapo.
Mhm.
Sasa kazi yake ikipatikana, kuja fanya hii kazi, na mimi yangu nafanya ya spana.
Nafanya hiyo kazi pana. So kumaanisha wewe ni kazi yako ni kazi ya engine.
Kazi yangu ni sasa ni engine hizo zenye unasema diffs hizo, kukaza breki, kurudisha breki yenye ime worn out, we do repair those pipes hivyo sasa.
Mhm. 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 So, okay. Kumaanisha ni gari una deal nazo ama kuna machine zingine ambazo unafanya?
Na deal na gari hapana, na deal na gari, but I'm very good in plant mechanic.
Mhm.
Nimefanya hydraulics bado huu mimi huunda hizo hydraulics na pumps.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Hydraulics na pumps.
Yeah.
Kumaanisha caterpillar hizo pumps sio engine yake lakini ni hiyo.
Kumaanisha hata engine ni part ya engine ni kama tu gari, kwa sababu engine venye huu function hata ikifika pale kwa cat it's the same same engine, pistons zina function the same, so asi ati huwezi unda.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ile kitu yenye inafanya mingi kwa ile ndio ito plant mechanic ni hizo sasa mapump na nini hizo, hydraulic and pumps, yeah.
Mhm. Na hydraulics na Mhm. Yeah. Tukikuuliza, tukirudi kitu kwenye mambo ya magari na mambo mengine, kuna part yani kuna gari kuna na part ngapi?
Kama mechanic, tuseme kuna yule mtu anasema kwamba mi nafanya body work sijui what na nini, gari ina part ngapi?
Yes. Wacha tuseme gari ina sehemu mingi sana ambazo
Ambazo mwanafunzi anaweza akajifunza moja moja.
moja moja ziko ambazo zenye sasa sisi huu repair na tuna repair. Kuna zile size zenye tunasemaga hii kazi ni ya bodywork. Sasa hiyo huwa na mtu yake special, na ukipeleka hiyo mwanafunzi wako huyo ataenda kusoma hiyo na hiyo peke yake.
Special.
Kuna sasa hii ya parts za kufunga nini, imeharibika engine, imeharibika diff, gearbox, unaona vitu kama hizo brakes nini. Sasa nayo hiyo ni tofauti na ile nimekwambia ya wiring, unaona.
Yeah.
Lakini endapo akitaka tu mwanafunzi yote akitaka tu kujua zote mbili, sisi humfunza kwa sababu nasikia fundi yuko wa waya. Sasa yeye huenda pale na fundi wa waya, na bado anakuja wapi? Anakuja hapa kwa spana, unamwelezea ya spana, unaona, na inampeleka vizuri hadi kuna wengi wanachukua waya na nini, waya na mechanically, mechanical engineering na wiring, yeah.
Na huyu mtu kuna naonaga kama sikosei, kuna wale watu ambao wamekuwa wamebobea katika swala la radiator. Hiyo naona hujaitaja kwa sababu umetaja wiring.
Yes. Wacha tuseme sisi kwa radiator labda tukuje tu tupate kuna mahali imekatika hivi inataka karipea kidogo. No, ukisema ni issue ya radiator kuosha ndani kusafisha, hiyo bado ni kazi tofauti, unaona.
Tofauti.
Na hiyo sasa hata ikuagi garage, hiyo unaipata tu kwa jua kali, iko na sehemu yake na mtu wake wa amespecialize tu na hiyo peke yake kutoanisha.
Sehemu yake. Ndio.
Lakini sisi hatutoanishi ndani ya radiator. Sisi tu labda ikue, unajua radiator siku hizi, gari za siku hizi radiator mingi si kazi zile za kitambo za chuma.
Ndio.
Za siku hizi mingi ziko na uplastiki ndani, unaona. Sasa pande ile ya kunywa maji inakuwa ni plastiki, pande hii tu ya chuma ndio imekava, lakini imekava hii ya chuma.
Kuna plastic. Inakuwa na plastic.
Sasa kuna vile ile plastiki huenda labda gari imeoverheat, inavujika kiasi, inakuwa na ile kitu tunaita crack.
Rack ya
Yeah. Ikiwa na crack, sasa mi naweza muamendia tu for the time being aweze kufika mahali, ama nimtolee hiyo cover. Sasa nimwambie chukua hii radiator, peleka kwa mtu wa radiator, atoe hii cover, abadilishe cover, aweke nyingine.
nyingine.
Sasa unaona hiyo ni mtu tofauti, hiyo ni tofauti na kazi ya mechanic.
Yeah.
Labda yeye aifungue ile radiator aisaidie, kwa sababu ule mtu wa radiator hawezi kuja pale akachukua ile radiator akaanza kutoa kwa akafungua zile bulu zimeshikanisha pale.
Kwa gari.
Lazima sasa huyu mwanafunzi ni hata mfungulia ama mimi nimfungulie abebe radiator ikiwa yote.
Ikiwa yote.
Sasa aende nayo incomplete kwenda akikuja pale, mimi sitaki kujua kenye amelipia na nini. Mimi nakuja naona radiator yangu iko sawa, ile shida ilikuwa nayo imeisha. Sasa mi nafunga na naimount kwa gari na naweka maji mimi mwenyewe sasa. Yeah.
Oh, na ukiangalia kwenye, kwa sababu sasa hivi unafanya nje Polytechnic, kumpeleka mwanafunzi kwenda kusoma na kumpeleka mwanafunzi garage. Wewe umepitia Polytechnic na umepitia garage, ni unaweza uka advise mzazi ni vyema ampeleke mtoto Polytechnic ama ni vyema ampeleke kwenye garage?
Ndio, ndio. Kenye naweza himiza wazazi ni kama ana uwezo wa kuanza pale shuleni, kama Polytechnic Institutes ni mingi, akiweza taka vizuri na ule mtoto abobee vizuri katika maisha yake, akiwa mwanza pale, akikuja hapa ako na theory yote, ile kitu hana ni practical. Unaona, juu pale haupati practical ya kutosha kwa shule, juu magari tofauti tofauti, ukiwa nje magari tofauti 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 tofauti, huwezi sema utatengeneza gari ya Nissan peke yake, huwezi sema utatengeneza gari ya Toyota peke yake. So na pale kwa shule ukisoma ile kitu hauambiwi kuna Nissan na kuna hii Toyota, zote unazisoma tu zikiwa part ya engine, unaona.
Yaani zote unazijua.
But ukikuja kwa field unapata ile engine ulikuwa unasoma, yes, ndio hii na unaijua, Unajua mpaka maneno ya combustion, unajua valves, unajua kila kitu venye uoperate na venye zinafaa zishikane na timing yake.
Yeah. Mm.
Unaona? Lakini pale unapata ile engine ya Toyota timing yake na engine ya Nissan haziambatani, hazipelekani.
Mm. Mhm.
Ni engine tu moja lakini hazipeleka. Sasa akianza pale shuleni atakuja akijua engine penye ina operate, una operate na nini na nini.
Mhm. Operate.
Juu sasa akianza hapa hautakuwa na ile nafasi mzuri ya kitabu kama pale shuleni.
Mm. Shule.
Sasa akisoma pale akija hapa inakuwa virahisi kushika mpaka hizi types zote na venye hufanya kazi.
Kazi.
Lakini ile mzuri ni ikawezekana aanze pale ndio akuje sasa.
Mhm. Mm.
After hiyo atakuja attachment nini nini, amalize pale mtihani, akuje officially sasa.
Mm.
Hatukatazagi hao, bado wanakuja na tuna rooms zao mingi na bado wanaendelea tu.
Mm. Mhm.
So ni mzuri aanze pale, amalizie wapi?
Huku mtaani.
Amalizie hapa sasa kwa uwanja, hapa kwa field.
Mhm. So ni vyema mwanafunzi akimaliza kidato cha nne ama akiwa na uwezo wa kwenda polytechnic ama aweze kwenda institute yoyote, ni vyema kwamba mwanafunzi aende katika institute ndipo aweze kuja mtaani, sio kwamba aanzie mtaani ndiye awe mechanic.
Ndio hiyo sasa. Sio ati aanze mtaani alafu aende awe mechanic tu. Kuna vitu mingi zitamsumbua sana, especially kama kununua spares, atakuwa akijua kitu ingine venye inaitwa, unaona, atakuwa akisema kuna hao wenye tumeona, anakuja anakuambia hii kachuma imeisha hii,
Mhm. Mm. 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 Nipatie ile mkono pale, ni mkono ya nini?
ile mkono ya gari. Sasa unashindwa gari na mkono, unaona eh?
Eh. Unasikia mtu anasema kwamba ile steering anaita kifara. Naborehe kifara hau.
Unaegea kifara.
Eh, unaona?
Sasa anashindwa kusema nipatie steering.
Nipatie steering. Mhm.
Ndio hiyo sasa.
Ya, sasa labda pengine uko na social media handles ambazo mtu anaweza akakupata ama akapata garaji yako.
Okay, ni ukweli.
Mm.
Kwa social media unaweza nipata pale FB, Facebook Kennedy Kuria, Twitter Kennedy Kuria na Instagram still Kennedy Kuria.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukienda pale utanipata, utaona mpaka kazi zangu zingine nimeweka pale nikizifanya kama kufunga engine, zote ziko pale.
Mm. Na labda pengine garaji yako inajulikana aje, pengine mtu akitaka kupata?
Ukiweza taka kunipata, garaji yangu iko pale Captain.
Mhm. Pale ukiwa unaelekea barabara ya kwenda Jabini,
Ndio hiyo, tuseme ni Ol Kalou Gilgil. Yenye Gilgil Nyahururu, hiyo highway.
ukitoka Ol Kalou Gilgil kuna lami na ina branch kuelekea side za
Ndio hiyo. Nyahururu. Ukiwa pale Gilgil.
no, si unasema the town ambayo ukiwa unatoka Ol Kalou town uteremke kama unaelekea Gilgil, lami yenye utapata on your left hand, on your left side, si ndio?
Ndio hiyo. Kama unaelekea Gilgil. Ya. On your left side, hapo ndiye hata ukipita tu kwa lami utaona kibao kimeandikwa Captain.
Uh-huh. Si ndio hapo? Ndio.
Hapo sasa kuna lami ambayo inaenda mahali inaitwa Ndemi.
Mm. Mhm.
Hiyo sasa, hiyo center ya Captain hiyo.
Mm.
Sasa ukikuja pale, usimame tu hapo kwa lami, uangalie mkono wa kushoto.
Mm. Mhm.
Unaona? Ukiangalia mkono wa kushoto kulia, ukiwa unaelekea Nyahururu utanipata. Na ukiwa unaelekea Gilgil ni huu mkono mwingine utanipata pale, utaona mahali imeandikwa wa Maria Auto Spare.
Mhm.
Ndio hiyo.
Na namba yako ya simu ukipatiana pale kwenye tukimaliza maliza.
Ndio namba yangu ya simu kwa yule anaweza kuwa anahitaji ni 0706 587 562.
Mhm.
0706 587 562.
Naam, asante sana kwa kuweza kuwasiliana nasi, lakini kuna jambo ambalo tunaweza tukasahau hapo hivi kuweza kukuuliza.
Aha.
Na mwanafunzi akitaka kuna mwingine ako na class 7, class 2 lakini anapenda hii kazi, hana uwezo wa kwenda katika institute.
Aha. Okay. Ndio hiyo.
Maybe kuna malipo ambayo tuseme malipo ambayo unasema kwamba kiasi fulani ndipo mtu anaweza kufundishwa kazi.
Ndio hiyo iko, unajua kuna sio watu wote wanatoshana kimfuko.
Mm.
Na maisha ya siku hizi sio watu wote wanalingana. Kuna ule hata anaweza kuwa tu anaipenda ile course lakini wakakosa nini?
Mm.
Pesa ya kumpeleka kimasomo.
Ndio.
Ikawa anahitaji. Akikuja tu sisi humchukua venye alivyo, sisi hujaribu tu kukaa close na yeye kwa karibu kuliko ule wa shule. Unajua ule wa shule unaweza tu mwambia enda pale fanya kile, afungue, utakuja tukurudisha, lakini anajua.
Anajua.
Sasa huyu sisi humweka close zaidi, kufungua, kufunga, kufungua, kufunga. Na malipo yenyewe Yenye mi huitisha mzazi sio pesa mingi, ni pesa kidogo sana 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 sana, juu kwa sababu nao wawili kama sasa nimewachukua, nao wawili nimewaitisha like 20,000, unaona?
Kwa mmoja.
Na hii 20 hatukuwekei limit ati tukwambie kama ni shule ati per term, ati unakuja per term na hii pesa unakuja per term.
Kidogo sana.
Sisi ukikuja utoe ile pesa na mwanafunzi umnunulie overall, juu overall ni wewe utamnunulia, na ikiwezekana hata tuambie mzazi amnunulie ngapi?
20,000 ndio mbili
Mbili. Akikuja pale toolbox hapana, toolbox hahitaji, atafanya tu kazi na spana zetu.
na toolbox
Sasa ile 20,000 inakuwa imesimamia. Unajua, akiwa anajifunza pale ataharibu spana, atavunja zingine, atapoteza, unaona, juu hajazoea, ataenda kwa gari ya mtu atengeneze na spana kadhaa, aache zingine, asahau ingine pale iende.
tavunja bolt ya customer.
Sasa hiyo 20,000 sisi huweka ile pesa ikiwa kama garantia ati hata akiweza haribu, so spana hakuji nayo, anakuja tu kutumia zenye spana atanunua siku ile, atasikia yeye mwenyewe amejua kazi na aweze kufanya nini, kujiondoa, ama tu akae hapo, bora afanye kazi yake.
Kazi yake.
Hatufukuzagi wanafunzi, tunataka tu tupanuke.
Ndio. Asante sana. Nahitaji na tutakuhitaji sana katika mechanic yetu, show yetu ambayo tunaianzisha, ni direct tunaianzisha lini? Next week.
Okay.
Ya, tunaanzisha mechanic yetu ambayo tuna show ambayo itakuwa inakuja kila siku asubuhi, na tutatamani sana kuweza kukualika katika show yetu na ambayo itakuwa inajulikana kama Mechanic wetu, na uweze kutuelezea zaidi juu mambo ya nini na nini, then zaidi tuweze kuwa pamoja, kuweza kusoma pamoja.
Yeah. Ndio hiyo. Yeah. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Asante sana, Mungu aweze kukubariki, uweze kuwa na afya njema.
Asante sana, nimeshukuru Bwana Frotox.
Ndio.
Na ikiwezekana mkiweka zile show zenyu mnaweza pitia tu hata hapo hiyo mji nawaambia captain, mpitie tu hapo, sikosagi kazi, mkuje niwatolee mmoja kama mnataka tu kuona practically tukifunga kitu kama engine, tuanze pale nikuonyeshe yote, nikufungie, ukirekodi yote, ndio mpaka mwenye ako hapo nje na mwenye anatazama aone sio mchezo, sisi hufanya kazi.
Kweli kweli kweli.
Ndio hiyo.
Asante sana na tunashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media.
Yeah.
So, nadhani kwamba mengi umeweza kuyasikia, lakini hayo ni machache kwetu, kwa maana tumeanzisha show, tumeingia mtaani na tumekutana na Bwana Kennedy Kuria kwa mara ya kwanza kuweza kuzungumza na yeye katika studio zetu za Frotop Media, na mimi usiweze ukasahau nyuma ya kamera director wetu anajulikana kama Jose Msafi, nami kwa jina ambayo niko nyuma ya kamera yako unayenitazama kwa sura nyeusi, sura ya Kiafrika, jina langu naitwa Frederick Opio.